Unajua hii Bomas imepangiwa miaka mingi, lakini nilisema juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii tujenge, si ndio hii? Si wale jamaa walikuwa wanasema ati haiwezi jengwa, walikuwa wanasema ati oh, Ruto ni muongo, amesema. Si Bomas ndio hii? Kwani tumezungumzia miaka ngapi hii Bomas? Ni karibu 25 years. Kwa hii mjengo si ni 1.5 years? Eh? Ni wachana na hawa, eh? Ati hawana agenda na mpango na sera na akili. Hii watu imebaki kidogo sana, eh? Hii mumeiweza? Hii mumeiweza? Another how long muki 2 months. 2 months mtamaliza? Eh? Haya, alafu kabla hapa, kuna hoteli nataka tujenge hapa, si ndio? Hii kabla mkimaliza hii conference, kuna hoteli tatu. Kwanza si hoteli moja, kuna hoteli tatu hapa. Bado mko na kazi hapa, ngojea ngojea kidogo, si ndio? Sasa iko hoteli hapa, tunataka tu, mkimaliza hapa mnaingia kwa hoteli. Kuna hoteli mbili hapa, kuna mall, eh? Tunataka kujenga mall kubwa hapa, sawa? Alafu kabla mjatoka hapo, tunataka kujenga arena pia. Alafu mkimaliza tunaenda airport. Unajua tulikubaliana ya kwamba Kenya lazima tupange vile vijana wengi watapata nafasi ya ajira, na ndio sababu tukafanya program kubwa ya housing, tukafanya program kubwa ya markets, tukafanya program kubwa ya hostels, program ndio hii ya Bomas. Ile stadium ya Talanta tunajenga ingine 28. Hata leo nimekuwa na watu wa Turkana mpaka Lodwar tunajenga stadium. Nyinyi mnanielewa? Stadium ilikuwa inajulikana tu hapa Nairobi nini nini, nikasema hii Kenya lazima tutembee tukitembea pamoja. Kila sehemu ya Kenya itembee. Na ndio tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya chuki, hatutaki ubaguzi, hatutaki ukabila, tunataka tuungane tuwe pamoja. Si ndio bwana? Hata nyinyi mnakubali tuwachane na eh? Si ndio? Sasa huyu jamaa ni painter, naona mtu ya rangi, si ndio? So mimi nataka niwatakie heri, si ndio? Na kila mtu tufanye bidii jameni, si ndio? Hata mimi nafanya bidii mbaya sana, si ndio? Nafanya hii, nafanya pande hii, naenda G7, narudi, napanga mpaka dunia isonge mbele, mpaka Kenya hii ijulikane. So tuendelee pamoja. Mimi nawatakia heri na tupeleke mbele tukiwa pamoja, si namna hiyo? Na mimi nawaenzi bwana, nyinyi mmefanya kazi mzuri, yaani nyinyi ndio mainjinia wa hii kitu, ndio maelectrician wa hii kitu, nyinyi ndio plumbers wa hii kitu, nyinyi ndio mmefanya hii kazi. Ah, nyinyi mko noma sana bwana. Nasema pongezi, wacha niwapigie salute. Asanteni sana, tuko pamoja.